Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levi 001. Nimekuja tena kuzungumza. Na mimi ni mtu Mkenya ambaye nina huzuni kubwa sana kwa sababu tuko na serikali ambao inajua kuvunjia watu vibanda usiku. Wanaweza wakatoa polisi kila police station waende wakasimamie watu wakivunjiwa vibanda vyao. Lakini wakati ambapo kuko na disaster, hawa polisi they are nowhere to be seen. The government is nowhere to be seen. The government is nowhere to be seen. Wakenya wamesombwa na maji, magari za watu, watu wamekufa. Watu wamekufa maji na tuko na serikali. Sijasikia waziri yeyote aliyesimama na kuzungumza na kusema kitu ama kutuma watu ambao wanaweza, vitengo vya usalama ambazo zinaweza kwenda kuokoa watu. Nairobi CBD nzima, video zimejaa kwenye mitandao, watu wameaga dunia, lakini polisi hawawezi wakapatikana kwenda kusaidia, wanajeshi hawawezi wakapatikana kwenda kusaidia. Lakini siku ile Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, basi wanajeshi waliweza kutumwa kwenye streets, polisi walitumwa kwenye street kwenda kuwapiga na kuwaua, si ndio? Sawa. Lakini sasa hivi wakati ambapo Wakenya wanapoteza maisha yao na tuko na serikali inayojipiga kifua na kujigamba vile ambavyo inataka kupeleka watu Singapore na vile ambavyo wanajali maisha ya watu, basi hawawezi wakapatikana. Basi swali langu ni je, what is wrong with this government? Mapolitician wote wamenyamaza wakati wa Kenya wanasombwa na maji. Wale ambao wanasema one term na wale wanasema two term, nyote mumenyamaza wakati wa Kenya wanasombwa na maji. Do you really care about Kenyans? Do you really care about Kenyans? What happened to humanity? Where are you? Muko wapi? Hamunaga conscious. Hamunaga conscious. So polisi wanaweza tu kupatikana wakati ambapo wanaenda kuzuia political opponents kufanya political rallies zao, na wakati ambapo kuna watu ambao wanafanya maandamano na ni haki yao kikatiba, unaweza tu mkapatikana wakati huo kwenda kupiga watu na kurushia watu tear gas. Lakini wakati wa Kenya wanakufa maji, you are nowhere to be seen. You are nowhere to be seen. Where is your conscience? Serikali hii, dhamira zenyu ziko wapi? Na kuna watu wanawashabikia sana wakati ambapo wakisikia kwamba mkipingwa na watu wengine. Wanasiasa wa Kenya, mbona mnabebaga wa Kenya kama mafala? Mbona mnabeba Wakenya waliowachagua kama mafala? Governor wa Nairobi Sakaja, where are you when people in your county are drowning and dying? Where are you? Women rep wa Nairobi Passaris, where are you? Mdomo tu, mdomo tu, mdomo tu, ukisema two term, mdomo tu. Where are you? Wale member of parliament ambao wanahusiana na Nairobi County, where are you when your people, your electorate are drowning? Yani nyinyi, you only care about you being elected and the people who are supposed to elect you wanakufa maji na hamjali na hamshtuki. This what is happening should be declared a national disaster. National disaster, kwa sababu watu wanakufa maji, maji, watu wanakufa maji kwa sababu ya nini? Poor drainage system. Miaka nenda miaka rudi. Last year kulikuwa hivyo, last year but one kulikuwa hivyo. Ni mpaka lini Wakenya watakufa mikononi mwenyu nyinyi wanasiasa? For how long Kenyans are going to die in your hands? Hamuna ubinadamu. Don't you care? Where is the fear of God in you people? Where is the fear of God? Mr. President, Mr. President, I saw you when Gen Z walikuwa wanaandamana ukisema wapigwe risasi za miguu. Murkomen, where are you? Nimekuona mara nyingi sana ukisema shoot to kill. Where are you now when Kenyans are drowning? Why are you not mobilizing the same security operators to go and help Kenyans who are drowning? Muko wapi? Where are you? Is this a God-fearing government? Where are you? Where are you? Are you happy? Are you happy when Kenyans are dying in the CBD? Are you happy? Na serikali iko na uwezo, iko na security, iko na watu ambao, iko na NYS, iko na polisi, iko na GSU, iko na wanajeshi. Where are you? Yaani nyinyi tu mnaweza tu mkapatikana wakati ambapo ni kunyanyasa Wakenya, wakati ambapo Wakenya wanabomolewa nyumba na vibanda na masoko zao, mnaweza mkapatikana malori nzima ya security kwenda kunyanyasa Wakenya. Lakini wakati Wakenya wanahitaji nyinyi, wakati Wakenya ambao wanawalipa kupitia kodi wanahitaji msaada wenyu, muwasaidie kuwaokoa kwenye flooding ambayo inaendelea. You don't care, you are nowhere to be seen. Ma MP wote wale ambao muko katika Nairobi County, where are you? Where are you? Munasemaga munapenda wananchi. Where are you? Everyone, everyone. Senator Sifuna, where are you? Muko wapi? Wakati Nairobi watu wanasafirishwa na maji, people have died. Magari yamebebwa na maji, yamesombwa. Kuna watu wameaga dunia, lakini mumenyamaza tu, mumenyamaza tu. Ubinadamu ulienda wapi ndani yenyu? Ubinadamu ulienda wapi? Both wanasiasa wote wa upinzani na waliomo serikalini, where are you? Muko wapi? Muko wapi? Where is your conscience? People are dying. Wale watu mnategemea watawapigia kura wanakufa, wanakufa, but you don't care. Hamujali nyinyi. Wanasiasa wa Kenya, mlirogwa na nani? Mlirogwa na nani? Watu wanakufa na mumenyamaza tu. Watu wamekufa na mumenyamaza tu. Wale goons huwa mnatuma wakasumbue mikutano ingine, mbona hamjawatuma wakasaidia watu wengine? Mbona hamjawatuma wakasaidia watu wanaokufa maji? Kuna mama ya watoto fulani ameaga, kuna baba ya mtu, kuna sister ya mtu, kuna watoto wameaga dunia, watoto wa wazazi wa watu. The goons, the power, zile pesa tunaonaga mkisafirisha nazo magoons waende mahali wakatatize mikutano ya watu. Mbona msitumie hiyo pesa sasa kusaidia watu kuokolewa kutokana na maji inayosomba watu? Na nyinyi ambao mumejenga nyumba zenyu katika njia za maji, munaona vile mnaua watu, maana ni nyinyi mnawaua. Mabwenyenye, mabwenyenye ambao mumejenga kule ambapo drainage zinastahili kuwa zinapita ama njia ya maji inastahili kupita. The people who have died, you have killed them. You have killed them. Kenyans, we are on our own. Nairobians, Nairobians, we are on our own. Kenyans, we are on our own. Mungu ambaye anaweza kusaidia watu, basi tusaidie. Maana hawa politician, they don't care. God, I pray that you may help Kenyans and deliver Kenyans From the
Ya, huo ni Apostle Levis akizungumza kuhusiana na yale janga ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya. Pastor Levis ni apostle ambaye anajulikana sana. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kufunua yale ambayo amekuwa akiyaona. Aliweza kutabiri kifo cha Raila, alitabiri kifo cha Ng'eno, ndege kuanguka, na amekuwa akitabiri tu mambo mengi ambayo wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa sana. Sasa hivi ameweza kuja na ujumbe nzito ambapo ameweza kuzungumzia sana rais na serikali yake, ambapo anasema kwamba Wakenya wanaumia na Wakenya wanakufa kutokana na janga ambalo mvua liliweza kutokea na kunyesha, na wale watu ambao wanafaa kushughulika hawashughuliki, wanashughulika na mambo na siasa. So sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.